Dar es Salaam wakitokea huko Bukoba katika mchezo wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Inafahamika kwamba mnyama Simba aliangukia pua bao 1-0, bao la Hamis Kiza likaimaliza mnyama Simba na wamerejea Dar es Salaam. Lakini baada ya kurejea hapa Dar es Salaam, tumetaka kufahamu maendeleo ya kikosi. Je, kikosi kipo katika hali gani? Je, kuelekea mechi inayofuata ya kombe la FA wapoje? Wanaenda kupumzika nyumbani ama moja kwa moja wanaelekea kambini? Tumsikilize meneja habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, namzungumzia Ahmed Ally, ana mengi ya kutueleza. Pia vipi juu ya kocha Pablo, yupo ama je, zinazosemwa taarifa za chini ya kapeti, ananyolewa ama hanyolewi?
Yes, baada ya kurejea hii leo wachezaji wameelekea kambini na kesho timu itaanza rasmi mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Arena, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa kuelekea mchezo wetu unaofuata wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Dar City. Kwa hiyo hatuna muda wa kupumzika wala kupoteza, moja kwa moja tumeingia kambini kujiwinda dhidi ya Dar City.
Na taarifa za chini ya kapeti kwamba pengine kocha Pablo tamwotesha mbawa, kibarua chake amekalia kutikavu, pengine taarifa hizi zipoje? Maanake ni taarifa ambazo nimezifuatilia kwa ukaribu sana hizi.
Ni taarifa mfu, ni taarifa ambazo hazina ukweli wowote, ni taarifa ambazo watu wanazizusha ili kuona kwamba kutengeneza mtafaruku na hali ya sintofahamu ndani ya klabu ya Simba. Haina ukweli wowote. Bado tuna imani na Pablo Franco Martin, bado tuna matumaini na Pablo Franco Martin atatuvusha. Ni mmoja kati ya makocha bora sana kuwahi kuifundisha Simba Sports Club, ni mmoja kati ya makocha wenye elimu kubwa ya mpira wa miguu. Hatuwezi kukubali kumpoteza kirahisi. Bado tuko na Pablo Franco na tutaendelea kuwa naye mpaka pale ambapo tutakapoona sasa imetosha, basi ndipo ambapo tutachana naye. Lakini kwa sasa taarifa wafikiwa na Simba kwamba bado tupo na mtaalam Pablo Franco pamoja na msaidizi wake Selemani Matola.
Hapo uliposema kwamba mtakapoona inatosha, hapo unamaanisha nini hapo?
Yes, hawezi kukaa Simba milele. Kwa hiyo tutakapoona inatosha ni hapo baadaye, lakini status ya sasa Pablo Franco Martin ataendelea kuhudumu, kwani ataendelea kuhudumu ndani ya klabu ya Simba. Wanasimba tuambie tu wasiwe na wasiwasi. Timu yao bado iko imara sana. Hii leo nani anaweza akasimama akasema Simba ni mbovu? Atokee huyo mtu aseme Simba ni mbovu. Tuseme tu kwamba Simba iko timamu, inaendelea kuimarika kila siku. Tuache kelele za wapinzani, waache wapinzani washinde mechi zao na sisi tushinde mechi zetu. Hii kwanza raundi ya 12, na wapinzani wetu tumezoea mida kama hii huwa wanashinda sana, huwa wanaongoza sana, lakini utafika muda wa kiume, muda wa kiutu uzima ule ambapo ngoma pekee inayokesha hapa ni ya kikubwa pekee na si nyingine ni ya Simba Sports. Kwa hiyo tuendelee kula mtori, nyama tazikuta chini kabisa, kwa maana ya mwezi wa 6 huko.
Lakini hii ni Yanga yenye Bangala, Aucho na Fiston Mayele, Ahmed Ally.
Ndio ni wachezaji wao. Sasa sisi natuhusu nini?
Kwa maana imekamilika, si Yanga tia maji tia maji.
Sawa, kama wamekamilika, tukutane mwezi wa 6 raundi ya 30 itakapokamilika.
Haya ni meneja habari wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally akitanabaisha juu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Bwana, tumesikia mengi sana yale ambayo ameyaeleza. Kikosi kipo Dar es Salaam, hilo tunapigia tiki kwamba tayari kimewasili salama wa salimini na moja kwa moja kimeingia kambini. Lakini pili ni juu ya kocha Pablo Franco Martin ambaye taarifa zinabainishwa kwamba amekalia kutikavu, lakini Simba wenyewe wamekanusha kwamba ni taarifa mfu. Kwa nini unadhani Nasiri, taarifa hizi zimeanza kuchukua nafasi katika wasaa huu?
Nafikiri taarifa zimeibuka kulingana na matokeo ambayo anayapata Simba. Timu yoyote ambayo yenye karba ya kugombania ubingwa kama inapata matokeo kama ya namna hii, taarifa kama hizi kuibuka wala sio kitu ambacho kinashangaza. Mechi tatu Simba bila kupata ushindi sio matokeo mazuri, sio dalili nzuri kwao. Mechi tatu bila kufunga goli lolote, unaona jinsi gani kuna kipindi kigumu ambacho wanapitia. Kwa hiyo kusikia taarifa kama hizi zinaibuka sio kitu ambacho kinashangaza sana kulingana na matokeo ambayo wanayapata.
Kila mtu alikuwa anafahamu Simba kwenye mechi ya jana nini ambacho walitakiwa kupata ili kushusha presha ya wachezaji, kushusha presha ya benchi la ufundi, kurudisha pia imani kwa wanachama wenyewe wa Simba na mashabiki wao. Kwa hiyo kukosa yale matokeo kwenye mechi ya jana, kila mtu sasa ni kama ile pressure ambayo amekuwa nayo inamzidi, kila mtu anaanza kuongea kile kitu ambacho anaanza kuona yeye ni sahihi. Mtu kama atataka kulaumu wachezaji atalaumu wachezaji, mtu kama atataka kulaumu benchi la ufundi atafanya hivyo. Kwa hiyo ni kulingana na hayo matokeo ambayo anayapata. Kwangu mimi sioni kitu ambacho kinashangaza sana, na nafikiri kama kuna kitu ambacho Simba atakuwa anakihitaji hivi sasa kwa hali na mali ni kupata kwanza ushindi kwenye mechi ambayo ipo mbeleni kwao. Hiyo mechi watacheza dhidi ya Dar City ya Azam Sports Federation.
Yes.
Na kitakachokuwa kizuri zaidi ni kwanza kupata ushindi, lakini kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanafunga magoli. Kama watapata kufunga magoli kwenye hiyo mechi dhidi ya Dar City, naamini kuna wachezaji wengi sasa pressure zitawashuka sasa kwamba hatimaye sasa tumefunga. Kwa karba ya timu kama Simba kupita mechi tatu bila kufunga goli kama moja, usitegemee kwamba watu hawatazungumza kitu chochote, lazima watazungumza. Na ukiangalia mizani umeelemea huko kwenye kushambulia kwao, kunaonekana safu yao ya ushambuliaji kuweka mpira kambani imekuwa ni tatizo, lakini kwenye eneo lao la kujilinda bado unaona wanafanya kazi nzuri tu. Kwenye mechi tatu wameruhusu goli moja. Kwa hiyo naamini kwenye hiyo mechi ya mbeleni mwao dhidi ya Dar City watahitaji ushindi, lakini kitu kizuri zaidi kwao ni kama wataweza kusambaza magoli wachezaji wao mbalimbali kama watapata nafasi ya kufunga.
Naam, Anuari, lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja, na kama haliji basi halipo, si ndio eh?
Yeah.
Lakini hivi sasa lisemwalo
Hofu yangu mimi ni hicho unachokiongea. Unajua vinaanzaga hivi kama utani tu, na tumeshuhudia vilabu vya Simba na Yanga.
ndio.
Inaanza tu from nowhere kwa sababu tu vitu fulani havijakaa sawa kwenye upande wa club, labda matokeo, na ubaya vilabu hivyo naamini wao wanahitaji kushinda tu. Yaani matokeo ambayo wanatakiwa wapate wao ni kushinda tu. Kusale na kufungwa si sehemu ya matokeo yao katika mpango wao wa ligi. Kwa hiyo inapotokea shakedown kama hii ambayo inawakuta Simba, mwisho wa siku hawataki kuangalia tatizo liko wapi na nini kifanyike. Moja kwa moja unaanza kutimua, watu wanaanza kocha ondoke. Na inaanzaga kwa watu wa kawaida tu, lakini pressure ile inatembea mpaka inafika kwenye management. Mwisho wa siku maamuzi yanafanyika na maisha yanaendelea. Kwa hiyo si mara ya kwanza tunasikia rumors kama hizi. Na sawa, meneja wa mawasiliano ameongea hapa kwamba hakipo kitu kama hiki, lakini inaweza ikawa ni kukava tu, lakini huko ndani hatujui nini kinaendelea, kwa sababu kabla ya Kagera hatukusikia rumors kama hizi. Kabla ya Mbeya City hatukusikia vitu kama hivi. Kwa hiyo matokeo mabaya yanapelekea vitu kama hivi, lakini nadhani ni wakati wa wao kukaa pamoja kuangalia tatizo liko wapi na kumsaidia mwalimu na benchi la ufundi kupunguza pressure hii kwa wachezaji na kuwarudisha katika fomu yao na kuendelea kushinda na kurudi katika maisha yao ya kawaida, kwa sababu ukisema utabadilisha kocha, utabadilisha makocha kila msimu na mwisho wa siku itakuwa ni hivyo. Kila mkocha akija atataka muda, apate muda wa kujenga kikosi, na muda hausubiri, ligi inaendelea. Kwa mwisho wa siku hata malengo mliojiwekea mnashangaa hamjafikia. Kwa hiyo ni rumors, lakini si rumors nzuri.
Ya kabisa kabisa. Ya George Mangila, nikizitazama takwimu za kocha Pablo katika michezo 15 amefanikiwa kushinda michezo 9 na kupoteza michezo mitatu, lakini amesare michezo mitatu na safu yake ya ushambuliaji ikifanikiwa kufunga jumla ya mabao 21 na kufungwa mabao 8. Haya ni katika mashindano yote kwa ujumla wake, kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, mechi zake ambazo amecheza mechi mbili, ameshinda moja na kupoteza mchezo mmoja, lakini mchezo wa Azam Sports Federation ni mchezo mmoja, lakini pia amepata ushindi. Kwenye Mapinduzi Cup michezo minne, ushindi 3, sare moja. Kwenye ligi kuu michezo 8, ushindi 4, kupoteza 2 na sare 2. Ni wakati wa kumnyoshea kidole Pablo Franco.
Hapana, mi sifikiri hivyo.
Naam.
Unakuwa kocha wangapi unabadilisha? Na kama unabadilisha tena sasa hivi ni kocha mwingine watatu katika msimu mmoja.
Kwanza siwafundishi watu kazi wala siwapangii nini cha kufanya.
No.
Ni kama alivyosema Ahmed, pale watakupendezwa kubadilisha kocha watafanya hivyo.
Ndio.
Na naelewa kwa nini watu saizi imekuwa kama hivi kunyosha kidole kocha. Hii sio geni na wala mimi sishangai. Labda mtu ambaye kwenye football ameanza mwaka huu au mwaka jana, ana muda mrefu. Lakini kama uko muda mrefu kwenye football unaelewa timu ikiwa haipati matokeo chanya, especially timu ambayo inatakiwa kugombania ubingwa, lazima kocha atanyoshewa vidole. Na ipo hiyo. Inabidi uangalie shida zaidi iko ni sehemu moja tu ya kocha iko wapi. Kama timu inatengeza nafasi mpira uweki wavuni, of course katika mchezo wa mpira wa miguu mtu anayelipa gharama ya mwisho ni kocha. Lakini nafikiri ifike mahala pia wachezaji wajiangalie vizuri kwenye kioo, kwa nini hawaweki mpira wavuni? Hawaweki mpira wavuni, nafasi hazitengenezwi? No, nafasi zinatengenezwa. Kwa hiyo sio kila kitu kocha, wale sio marobot wala nini. Hawachezeshwi, sio PlayStation. Kwa hiyo kama unapata nafasi ni jukumu lako kuweka mpira wavuni. Ukishaweka mpira wavuni ndio unaenda kalaumu wako kocha, unajua mfumo wako bla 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 bla. Lakini kama uweki mpira wavuni, mimi nitakuangalia kwanza wewe mchezaji.
Ndio. Manake ukikaa kwenye vibanda umiza wanakuambia ile Simba ile Pila Birian la Siveni, lakini pia tunamuona Gomez pia alileta lile, lakini Pablo ndio vile tena ile tikitaka mechi na Ruvu Shooting Simba ilicheza mpira mmoja mkubwa sana, alafu ule mpira ukawa umepotea.
Wanataka wacheze hivyo milele?
Ni taswira tu hizo ambazo anazibananisha.
Hawezi kucheza hivyo milele.
Lakini vipi unamkubali Pablo Ambangile kwa mbinu zake na ufundishaji wake?
Kila kocha kila kocha po, mimi nitamkubali hata Diego Simeone.
Ndio.
Kila kocha na mitazamo yake.
Ndio.
Vinginevyo tungesema makocha wote wawe kama Siveni, makocha wote wawe kama Nabi, makocha wote wawe kama Abdi Hamid. Haiwezekani.